I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Yeah. I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. Yangu. Ni kweli? Nimetoa yangu, si ni kweli? Sasa mimi pale nimefika mwisho ni kusema nimepokea ujumbe. Ya? Niwapatie, mnasema hivyo? Ha? Nisome, nisisome? Bishop.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya wakazi wa Embu kuweza kumpigia Rais Ruto makelele. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo wakazi wa Embu wameonekana kujawa na hasira zaidi na zaidi kwa mazishi ambayo ilikuwa ikiendelea, ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria, na ambapo message ama hotuba ya Rais Ruto ilipoenda kusema, wananchi walionekana kuweza kupiga mayowe zaidi na zaidi na kuweza kuomba ile hotuba basi isiweze kusomwa. Wananchi walionekana kutoridhishwa na Rais Ruto na kuweza kusema hawamtambui kama rais, na hapo ndipo Onyonka ambaye ni mbunge aliyekuwa anaisoma ile hotuba aliwacha kuisoma na baadaye kuweza kuikatisha. Wananchi walionekana kutokubali lolote ambalo linatoka kwa Rais Ruto, ambapo pia pesa alikuwa amepeana basi iliweza kukataliwa. Nakumbuka kulikuwa ni mazishi. Rigathi Gachagua pia alionekana kuweza kuongea na kuweza kuwaambia wananchi wasiweze kukubali, ila waweze kumwambia aweze kuwafanyia kazi, ila si kuwapatia ahadi ambazo yeye mwenyewe hatimizi. Wananchi wa Embu basi walionekana kuweza kumshangilia Rigathi Gachagua ambapo alikuwa anasimama kuweza kuwahutubia, jambo ambalo lilijionyesha wazi upande wa Embu. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. Yangu. Ni kweli? Nimetoa yangu, si ni kweli? Sasa mimi pale nimefika mwisho ni kusema nimepokea ujumbe. Ya? Niwapatie, mnasema hivyo? Ha? Nisome, nisisome? I have been advised wisely, you know, as a former speaker, as a former speaker, na mnajua the late JJ Kamotho used to say, talk about kura ya makelele. Nimesikia kura hiyo ya makelele. Yeah? This message is to the family of the Honorable Senator Lenny Kivuti. I have the honor to deliver this message to the Honorable Lenny Kivuti.
Amesema atakuja hapa Mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoje kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa 3, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira, hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri, maswali tatu nne, Ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu, wakakuamini, wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono, mbona unatukana hao unasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili. Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao, na walikuchagua, walikupenda? Rais, maswali yako ni zaidi ya 100, lakini hiyo 5 6 wewe ujitayarishe na usikae, ukuje. Si akuje? Na usiogope hasira. Hasira haiwezi pungua, inaendelea kufanya nini? Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, usema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa? Wewe umeenda pale Baringo umenunua busi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na